Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 15 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja wewe kuweza kuungana nasi katika channel hii. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari ambazo leo hii ninazo katika meza ya magazeti. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Majira, gazeti la Mwanahabari, pasipo kulisahau gazeti la Machinga, huku lipo gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia pamoja na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Benchika wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kocha wa kikosi cha Mtibwa Sugar, na habari hii inaandika tunaanza na nyie, Benchika Maxime wapigana mikwara Simba yarudi tena Adebayo. Benchika Maxime wapigana mikwara Simba yamrudia tena Adebayo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni mchezaji Adebayo ambaye anahusishwa kuweza kujiunga tena ndani ya kikosi cha Simba Sport Club kuelekea katika dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa leo hii ikiwa ni Disemba 15 ya mwaka 2023. Gazeti la Mwanaspoti linaandika leo Ijumaa, Simba kuweza kumkaribisha Kagera Sugar majira saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Uhuru. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ishu ya Mofundi, ishu ya Mido Fundi Yanga ilipiga bao hapa, ishu ya Mido Fundi Yanga ilipiga bao hapa kwa Simba. Na Jumamosi kesho majira ya saa 12:30 jioni Yanga Afrika kuweza kumkaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 12:30 za jioni, linaandika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika prison mpya kanyaga twende, prison mpya kanyaga twende, mashujaa ya Mganda Bakhresa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Singida ya mtimua kiungo wa Mazembe, Singida ya mtaka kiungo wa Mazembe Pote, Maniu kuna jambo Pota na Maniu kuna jambo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ligi kuu Zanzibar kuna ratiba ambayo leo Ijumaa mafunzo kuweza kukipiga dhidi ya Malindi majira saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Mao Zedong King A. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha au ikionyesha hichi ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kuweza kujifua, kuweza kujiweka mili sawa kuelekea katika mchezo ambao ni muhimu, mchezo dhidi ya Wydad, lakini pia leo hii kuna mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Na habari hii inaandika Mbango Somba katika hesabu za Benchika, Mbango Soma katika hesabu za Benchika. Yupo pia Chasambi Lawi katika wakati Simba ikikaribisha Kagera Sugar leo hii katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hayo ni majina ya wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kujiunga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha hili dogo la usajili. Yumo Eric Mbango Somo, lakini pia yumo Chasambi pamoja na Lawi, linaandika gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika wachezaji Yanga waitisha Mtibwa, wachezaji Yanga waitisha Mtibwa, huku Torres Barcelona iko hatari kuweza kuangamizwa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Idi Nado, mchezaji wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Al Ahly Azam zatoshana nguvu, Al Ahly na Azam zatoshana nguvu, huku Msauzi Mzargi ndiye video analysis mpya wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. TFF yaifungia tena Tabora United katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Misso Misondo kuipamba mechi ya Simba na Kagera. Misso Misondo kuipamba mechi ya Simba na Kagera katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Azam watoa sare ya 1-1 na Al Hilal. Azam watoa sare ya goli 1-1 na kikosi cha Al Ahly, huku kipa Mgana wa Azam apelekwa Afrika Kusini kwa matibabu. JKT Tanzania yaichapa Kurugenzi 5-0. Chamanzi Azam Sport Federation katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Tanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali akiwa katika mavazi ya Misso Misondo na yupo Misso Misondo mwenyewe, na habari hii inaandika Simba kuivaa Kagera leo Dar es Salaam. Simba kuivaa Kagera leo Dar es Salaam ya mnasa Misso Misondo kunogesha hamasa kuelekea katika mechi dhidi ya Wydad. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lungu la FA, lungu la FIFA lazidi kutembea latua Tabora United. Lungu la FIFA lazidi kutembea latua Tabora United katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club ya mnasa mchambuzi Msauzi. Yanga Sport Club ya mnasa mchambuzi Msauzi katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Al Hilal Azam FC hakuna mbabe katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Ayub Lakred, golikipa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika funga kazi Simba yaipania Wydad, funga kazi Simba, Simba waipania Wydad kuanza na Kagera Sugar leo hii katika uwanja wa Uhuru majira saa 10 kamili za jioni. Na Guardiola awaonya ukocha wa bora FIFA. Guardiola awania ukocha bora FIFA, huku Nsajigwa apewa mikoba rasmi ya Namungo na Joshua Wida ni swala la muda kuzichapa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bosi wa Yanga ahidi kuweza kutetea mataji yote. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Ahmed Ali akiwa na kile kikundi cha Misso Misondo, lakini pia naona ameweza kuvaa koti kubwa lakini Misso Misondo. Na habari hii inaandika Simba Sport Club Kagera Sugar hapatoshi leo hii katika dimba la Uhuru, makocha watunishana misuli, DJ Misso Misondo kuongoza mashabiki wa Simba katika hamasa za Wydad. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine naandika Yanga yamtambulisha rasmi video analysis katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Enoki Nonga Baka, lakini pia kwa mbali namuona Israel Patrick Mwenda, na habari hii inaandika BENCHIKA tambo kibao, BENCHIKA tambo kibao, Simba dhidi ya Kagera Sugar leo hii hapatoshi leo katika uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam majira saa 10 kamili za jioni. Na Gamondi apiga hesabu kali huku Tabora United Yapigwa stopu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag awapa 5 wachezaji huku Dodoma Jiji kufumuliwa upya. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha under 18, na habari hii inaandika Shime Simba Yanga ni darasa, Sime Simba na Yanga ni darasa, huku asema Yanga yajiimarisha benchi la ufundi, Yanga yajiimarisha katika benchi la ufundi, Benchika mtihani muhimu, Benchika mtihani muhimu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sholo Mwamba au hapa mashabiki kaka kuona. Na habari nyingine nasema timu za Safina zatembea kichapo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Halima Mdee, lakini pia yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika teua tengua za Samia za wafikia 414, teua tengua za Samia za wafikia 414, huku kazi ya kuanza upya, kazi kuanza upya. Mahakama yafuta uamuzi wa Baraza la Kuu la Chadema kuridhia hatua ya makamati kuu ya kuwavua wanachama bunge 19 viti maalum, yasema wajumbe waliotimuliwa hawakustahili kushiriki uamuzi wa rufaa. Chadema yatoa msimamo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine naandika ngozi za ng'ombe, nguruwe kutumika matibabu ya moyo, huku habari nyingine naandika Mtanzania mwingine auawa Israeli. Habari hii ipo katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika hakimu mshtakiwa aliniambia ndiye aliyefyatua risasi, huku anachokula ndicho hubeba hatima ya figo yake. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wale wabunge 19 wa Chadema, na habari hii inaandika hatimaye koti kuu yatoa hukumu ya kina Mdee. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika uviko 19 katika kasi mpya, malaria Zanzibar ya rejea yaua, huku Mbangarusumu katika hesabu za Benchika na USA yarejesha misaada baada ya miaka 7. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na kuna taarifa hapa ambayo inahusu au inaonyesha takwimu na mwenendo wa uviko 19 ambako mwezi Oktoba watu 37 wameweza kuambukizwa, lakini pia mwezi Disemba watu 65 wameweza kuambukizwa. Na wanamichezo wacheza Yanga waitishia Mtibwa Sugar. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri amua madedi wafuate barua zao onyo, huku habari nyingine naandika Tanzania kujenga meli safari ya kwenda Komoro Shelisheli. Habari nyingine naandika Israeli hatusiki hata kuweza kutengwa, tutaitwanga Gaza. Israeli asema hatusikii hata tukitengwa tutaitwanga Gaza. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wapo wale wabunge 19 wa Chadema. Na habari hii inaandika Rais Samia aendelea kuboresha uongozi wilaya ya mikoa. Rais Samia aendelea kuboresha uongozi wa wilaya pamoja na mikoa. Afanya uteuzi wa makatibu watawala, awabadilisha vituo vya kazi madisi pamoja na madedi 6, huku mabadiliko ya kuboresha hayo yalenga kuweza kupeleka huduma bora kwa wananchi. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa wataka wamiliki wa malori kujali madereva na kuweza kutoa huduma wa magari, huku mbunge viti maalum apongeza NAC mradi wa Samia Housing. Katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mdee na wenzake waigaragaza Chadema mahakamani. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali, Mtanzania aliyekuwa anajulikani alipo aliuawa na Hamas. Katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wapo wabunge wa Chadema ambao walikwisha kuvuliwa wanachama, wale wabunge 19, na habari hii inaandika matumbo joto panga pangua ya madisi na madedi, matumbo joto panga pangua ya madisi na madedi. Rais Samia ahamisha vituo vya kazi wakurugenzi wa halmashauri 15 na wakuu wa wilaya 6, huku mkurugenzi mtendaji wa Busega awekwa kando na nafasi yake kuchukuliwa na Michael Kachoma. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kina Mdee waigaragaza Chadema mahakamani, huku Tatoa yakabidhi msaada wa shilingi milioni 100 ya maafa Hanang, huku polisi yaanza kampeni ukaguzi wa magari nchini nzima. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri mkuu awataka wenye malori kuwajali madereva. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia afanya uteuzi wa uhamisho. Rais Samia afanya uteuzi na uhamisho, huku Halima Mdee na wenzake waiduwaza Chadema washinda kesi yao ya kuweza kupinga kuvuliwa wanachama na kamati kuu kuendelea kukaa mjengoni hadi 2024. Habari hii ipo katika ukurasa pili wa gazeti la Dira Mtanzania. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika Kinana anataka viongozi kufuata sheria kanuni wanapochukua hatua, huku serikali kuimarisha miundombinu ya usafirishaji kusambaza umeme. Mtanzania mwingine athibitishwa kufa na vita vya Israel na Hamas, huku Watanzania wataka treni ya SGR kamati ya bunge. Katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais Samia afoka tena kwa kalamu, Rais Samia afoka tena kwa kalamu, polisi wakamata silaha za kivita, polisi wakamata silaha za kivita ni aina ya AK47 kupitia operation iliyofanywa na polisi Kagera kwa kushirikiana na Burundi. Watuhumiwa nao wanaswa zimo pikipiki. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasili katika hoteli ya Johari Rotana jijini Dar es Salaam, ambapo ameweza kushiriki uzinduzi wa kongamano la chama cha wasafirishaji Tanzania TATOA na kuweza kujadili mengi ambayo ameweza kuzungumza. Lakini pia habari nyingine inaandika Chadema yang'oa mwamba kesi ya Mdee na wenzake. Chadema yagonga mwamba kesi ya Mdee na wenzake. Na habari nyingine inaandika miundombinu ya umeme SGR Dar Moro yaiva. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa apige chapuo madereva malori, huku habari nyingine inaandika Rais Samia na siri alivyofanya Tanzania kimbilio la wawekezaji wa wafanyabiashara. Bashi ya tamani kuongezeka matumizi ya bidhaa za mkonge, huku habari nyingine inaandika urejeshaji wa miundombinu Kateshi wafikia asilimia 75. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Majira sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo.
Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri mkuu, lakini pia yupo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari inaandika tunaboresha usafirishaji na kukuza uchumi, afunguka Majaliwa, wenye malori wachangia milioni 100 za waathirika Hanang'. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia tengua Rasi Manyara Dasi Ruangwa. Samia tengua Rasi Manyara na Dasi Ruangwa. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bandari ya Dar yajiimarisha kupokea meli kubwa, huku habari nyingine naandika Chalamila uadilifu si kuishi kimaskini. Katika ukurasa 20 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania chaguliwa tena fedha za MCI ni katika kuzingatia utawala wa kidemokrasia, rasilimali watu na uhuru wa kiuchumi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kinana taka mfumo wa kutambua wazee. Habari nyingine inaandika mahakama ya amuru rufaa kina Mdee isikilizwe upya. Mtanzania mwingine aliyetekwa Israel ya uawa. Ulega onya uzembe sekta ya mifugo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Hii ni Sanga TV nami ni Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Baroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kila kitu ambacho kinawekwa hapa katika channel ya Sanga TV. Asante na kwaheri.
Bell icon.